Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Leo tuna topic inasema kanuni 10 za kumfanya shetani akose makazi kwako na kwenye familia yako. Huenda umeishi maisha ambayo shetani ameweka makazi, anaharibu watoto wako, anaharibu amani yako, anaharibu furaha yako, anaharibu maisha yako. Shetani ni simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini pia shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu amekuja kutupa uzima ili tuwe nao tele, Yohana 10:10. Lakini pia shetani ni kiumbe ambacho kinaweza kupitia watu, kinatengeneza hofu, kinatengeneza mashaka, kinatengeneza hukumu, kinaweza kukufanya usijione wa thamani, kikupoteze kabisa na kukuonesha wewe huwezi ukatoboa duniani. Kinaweza kuzuia kila baraka njema za Mungu, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma. Lakini shetani pia anaweza kukufanya umwasi Mungu na usiweze kutembea katika misingi na kanuni za kimungu. Kwa hiyo shetani ni kiumbe ambacho ni roho, lakini kinaweza kutumia wanadamu ili kifrustrate au kiharibu future yako. Sasa kanuni hizi 10 zitakufanya shetani asiwe na makazi kwenye maisha yako, na umfanye asiwe na nyumba, asiwe na eneo, wala asiwe na shamba kwenye maisha yako na familia yako na kazi yako na biashara yako na huduma yako na hatima yako. Kitu cha kwanza, acha dhambi, tembea katika utakatifu, acha uzinzi, acha umbea, acha ulafi, acha udhulumaji, acha kila ambacho kinaweza kutengeneza dhambi kwenye maisha yako. Lakini cha pili, wasaidie wahitaji, jitahidi uwasaidie wahitaji. Yohana Yakobo 7:1-7, 1:27 inasema dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kuacha dhambi. Cha tatu, samehe, tubu na achilia, ondoa uchungu na kila tabia chafu kama hizo. Mathayo 5, Mathayo 6:14, 15 akwambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba ndipo atatusamehe. Lakini nne, ongozwa na Roho Mtakatifu. Msihi Roho Mtakatifu akuongoze anapokuonya kitu, anapokuongoza katika kitu, anapokuelekeza kitu, usimhuzunishe. Maana Roho Mtakatifu ndo tumepewa muhuri na ni msaada. Soma Waefeso 4:30, lakini pia soma kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 mpaka 15 na Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 26. Lakini unapoongozwa na Roho Mtakatifu pia utaweza kuoneshwa ndoto, maono, sauti, na unaweza kutolewa kwenye kusudi la shetani. Maandiko yanasema kuna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalosimama. Kwa hiyo jitahidi kuenenda katika shauri la Roho Mtakatifu. Lakini sita, ishi kwa maombi, mifungo na mikesha. Ishi kwa maombi, mifungo na mikesha. Maandiko yanasema ukisoma Luka 18:1 anakuambia omba bila kukoma, Yesu anatuambia. Lakini pia ukisoma Yakobo 5:17, Elia alikuwa ni mwanadamu akaomba kwa bidii, mvua ambayo haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6 iliweza kunyesha. Na wewe omba kwa bidii, lakini pia omba bila kukoma kama Paulo anavyotuambia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 19. Lakini kitu cha sita, ongozwa na neno. Neno la Mungu liwe ni taa ya miguu yako. Utalijuaje neno? Neno ni lile ambalo lipo kwenye Biblia. Neno la Mungu ni lile linaloonyeshwa kwenye ndoto, kwenye maono au ishara mbalimbali za mwili au maono mbalimbali, au unaweza kuona pia sauti ya ndani inayosema na wewe. Lakini pia unaweza uwe ni unabii au Mungu analeta taarifa kupitia mtu fulani kukuonya au kukuongoza, au matukio fulani na hali fulani fulani za kimazingira au za kimwili au na mahusiano mbalimbali na watu. Lakini kitu cha saba, linda mawazo, hisia na matendo yako. Kumbuka maandiko yanasema kila wazo siku ya mwisho na kila matendo yatahukumiwa, na watu watahesabiwa haki kupitia mawazo na matendo, lakini pia watahukumiwa hukumu. Kwa hiyo chunga. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10:3 mpaka 6, nakwambia tukiteka nyara fikra na mawazo yapate kumtii Kristo na tukaangusha mawazo yote na tukapatiliza maasi yote, hapo ndipo tutakapookoka. Lakini 8, jua maadui zako na jitenge nao. Soma kile kitabu kitakatifu kile cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 mpaka 18, anakwambia jitenge nao, hakuna uhusiano kati ya nuru na giza.
Lakini pia adui za mtu ni wa nyumbani kwake mwenyewe. Soma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 40. Lakini pia soma kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53. Kwa maadui ni hatari, jamaa, marafiki, maadui ni watu hatari usipokuwa makini nao. Tunaona Kaini anauawa, Kaini anamuua Abeli. Tunaona jinsi Daudi anataka kuuawa na Sauli na ndugu zake wanamchukia. Tunaona Yusufu wanamtupa hadi kwenye tundu, wanamtuma kwenye kisima. Lakini pia tunaona anakuja kuuzwa kama mtumwa. Lakini tunaona vitu vingi, Penina akichukiana na yule mke mwenzake Hana. Lakini pia tunaona kitu cha tofauti, Lea na Raheli wakiwa wanatofautiana. Ni vitu vingi sana vinavyoendelea kati ya ndugu, jamaa, marafiki. Lakini pia ukisoma Yeremia 12:6 anakuambia jilinde na ndugu zako wanakutenda mambo ya hiana, hata kama wakijifanya wema usiwasadiki, maana wanawaza mabaya. Lakini 9, jua vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo lazima uvae silaha zote za Mungu, uvae haki, uvae kweli, imani, neno na maombi na sala na mifungo na wokovu, ili uweze kushinda. Waefeso 6:10 mpaka 19. Lakini pia uteke nyara fikra na mawazo yako yapate kumtii Kristo. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. 10 na mwisho, lazima utafute maarifa ya kimungu na maono ya Mungu. Kusoma Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia neno linasema ukikaa kwenye mafundisho ya Yesu utakuwa mwanafunzi wake kweli, utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Lakini Suleiman kwenye vitabu vya Mithali anasema pasipo na maono watu huangamia. Kwa hiyo haya ni mambo, ni kanuni. Kumbuka watu wanakimbilia kuombewa, kuwekewa mikono, lakini hawataki maarifa. Lakini maarifa ndo msingi namba moja wa kukuweka huru. Yesu amesema, narudia tena, ukikaa kwenye fundisho lake, kwenye maarifa yake, utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia Hosea 4:6 anasema watu wa Mungu wameangamia kwa kukosa maarifa. Unapokuwa hauna maarifa ya kimungu, maarifa ni tofauti na maombezi, maarifa ni tofauti na kuwekewa mikono. Maarifa ndio kitu kinachokujulisha wewe ni nani. Tunaona kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Tunaona maarifa yanatolewa kwa Gehazi kutoka kwa Elisha. Gehazi alikuwa analia alipowaona maadui akaogopa, lakini Gehazi akamwambia, wewe ungekuwa unajua walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui, usingekuwa unahangaika, usingekuwa unasumbuka. Akamwomba Mungu, naomba umfunulie macho aone ulinzi tulionao. Alafu alipooneshwa moja kwa moja hadi akazimia, kwa sababu akashangaa yeye ana ulinzi mkubwa kuliko kawaida. Na baadaye tunaona Elisha anamwomba Mungu, anawapiga maadui upofu na anawapeleka, anawalisha chakula, alafu anawaachia. Na neno linasema kwamba adui akiwa na njaa mpe chakula, na akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto. Haya ni mambo na ni maarifa ambayo lazima tuyajue. Unataka maarifa ya kimungu, lazima umjue kwanza Yesu Kristo ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, na Baba wa mbinguni ni nani, kwa kusoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 ili uweze kumjua Baba wa mbinguni yukoje. Lakini soma pia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 20 ili umjue Yesu Kristo ni nani, ili usiogope. Lakini soma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na 16 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 na sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 20, utaweza kujua Roho Mtakatifu ni nani. Ukishatembea vizuri ukajua ufahamu wa Mungu wako ni yupi, hautaogopa hapa duniani. Kumbuka Mungu wako ni mtakatifu na ana nguvu kuliko chochote. Yeye ndo aliyegawanyisha bahari ya Shamu. Yeye ndo aliyeangamiza ufalme wote wa Farao. Yeye ndo aliyempiga Nebukadreza akaenda polini kuishi baada ya kumwasi. Yeye ni yule yule aliyemwangamiza Belteshaza aliyenywea vikombe vya dhahabu na vyombo vyake vya hekalu. Ni yeye huyo huyo aliyewashindia wana wa Israeli na kuwarithisha nchi isiyo ya kwao na kuangamiza makabila 7 yote ya Wakanani yaliyokuwa yanawapinga. Huyo huyo ndo aliyemwangamiza mfalme wa Ogu na mfalme wa Sihoni. Yeye ni mfalme Yeye ni mshindi. Mwamini leo, usiogope. Hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia changamoto, hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Ukimtegemea atakuwa gongo lako na fimbo yako. Mwisho wa mwisho ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Zaburi 23. Lakini pia ukipita kwenye moto hautoungua, ukipita kwenye maji mengi hayatokugharikisha, ukizidi kumwamini, kama Isaya 43:1-5 inavyosema. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.